Huko Isiolo, wafanyabiashara katika soko la Isiolo wanakadiria hasara baada ya mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kuharibiwa na moto uliozuka usiku wa manane. Aidha, moto huo ulienea katika mtaa wa mabanda wa Tumtum na ambapo takriban familia 30 ziliachwa bila makao.
Kulingana na Ben Mugambi, mfanyibiashara huyo na mmiliki wa duka katika soko hilo aliyepoteza maduka 7 katika mkasa huo, moto huo ambao chanzo chake hakijabainika ulizuka usiku wa manane na kuteketeza maduka kadhaa ya fanaka, maduka ya jumla na yale ya rejareja. Aliongeza kuwa idara ya wazimamoto ya kaunti hiyo ilishindwa kushughulikia swala hilo kwa dharura licha ya wafanyibiashara hao kutoa miito ya usaidizi.
Area sokoni watu wameenda hasara kubwa sana, manyumba ilianza kuchomeka, moto ikakuwa uncontrollable. Kama unaona hizi ma wholesale pia hizi ni zilikuwa na stock ya pesa mingi sana, so hapa watu wameenda hasara mamilioni ya pesa.
Abdin Mumin, mkuu wa mtaa wa mabanda wa kijiji cha Tumtum, alisema hiyo sio mara ya kwanza kwa soko la Isiolo kuteketezwa na moto na kuacha familia za wasiojiweza bila makao.
Nyumba yote imechomeka, plot tano yote imechomeka. Kwa hivi sisi tuko hali hatari, serikali atufike leo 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 leo, tunataka kwa sababu hakuna chochote tuko nayo.
Alitoa wito kwa serikali ya kaunti, shirika la Msalaba Mwekundu na wahisani kuchukua hatua za haraka kuwasaidia walioathirika kupata chakula na makazi, huku wakikabiliana na hasara kubwa walioipata.
Sisi tunaomba wafadhili wema watusaidie, kwa maana hapa ndio tulikuwa tunatoa fee ya shule, chakula yote imeungua hapa, manguo, maduka yote yenye ilikuwa hapa, sasa tumeachwa bila kitu.